Ulimchukua Myra, tukamwona kwako, akafanya photoshoot. Myra ni brand ambassador wa Patrick Classic ama Myra alichukuliwa tu kwa ajili ya kupiga picha nguo ama Myra ni influencer wa Patrick Classic?
Unajua mimi napenda watoto. Kwanza licha hivyo nishamuombaga mara nyingi sana Gigy, naomba nikae tu na Myra. Kuna wakati nakuwaga bored natamani niwe tu na watoto na nini. Na Myra ni mtoto ambaye nashangaa hata watu vile wanavyomuongelesha Gigy. Gigy ni mtu labda wanamuona tu vile kwenye mitandao, lakini ndani ya kumlea mtoto anamlea mtoto kimaadili, kiheshima. Mtoto ana akili sana yule mtoto. Kwa hiyo siku tu nilikuwa nimempigia simu, nimerudi nikawa nimemwambia namuomba Myra. Akaniambia njoo mchukue, nikaenda kumchukua nikawa niko naye na nini, na kesho yake tulikuwa tuna photoshoot. Kwa hiyo na Myra mwenyewe akawa pia kanapenda, yani anataka ile nguo na nini, umeshaelewa, na kanajua kwamba hichi, si unajua watoto vile. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Myra mimi naweza kuweka kama mtoto wangu. Ni vile sijapata nafasi hata ya kutulia, lakini nikishatulia kama mamake hata akisema nakupa Myra nitafurahi, kwa sababu ni mtoto ambaye yani unaweza kufurahi muda wote. Yani ni mtoto ambaye ana akili tofauti ambavyo wanavyomwazia mama yake na vile wanavyomwambia na yule mtoto. Na hisi Gigy wa mtandaoni na wa nyumbani kwa mtoto ni tofauti.
Ipo siku tutamuona Muna anajaribu ama anatafuta mtoto, ndio tunajua unasaidia watoto wengine, lakini kuwa na mtoto ambaye kama alivyokuwa Patrick, tunajua hawezi kutokea kuziba lile pengo, lakini angalau ambaye atakuwa close na wewe, ukirudi unamkuta mtu fulani anashika simu anavunja, yule mtu ambaye nitakuchapa huku, you know that hiyo situation.
Hayo ni matamanio yangu, lakini kwanza Mungu anipe ndoa, Mungu anipe watoto, na nina imani kwa sababu namwamini Mungu hajawahi kunidanganya, vyote vitafanyika kwa wakati. Lakini siwezi kuforce kwa sababu nimeona watoto ama kuna watoto ndo na mimi nitake watoto. Hapana, wakati ukifika wa Mungu kunipa mimi mtoto, basi nitakuwa na mtoto. Wakati ukifika Mungu kunipa mume, basi nitakuwa na mume wangu ambaye tutakuwa na familia, yani tutaishi maisha ambayo Mungu atatubariki na tutakuwa maisha ya mimi na mume wangu ni ya furaha zaidi.
Amen. Kuzungumzia ndoa hapo, siku ya Jumanne bwana, mdogo wako, mtu wako wa karibu ambaye alikusupport, tunaweza tukasema hivyo, alikuwa na wewe kipindi chote hicho, Elizabeth Michael Lulu alifunga ndoa, ilikuwa ni Mbezi Beach, eh. Lakini kitu ambacho watu wanaweza wakawa wanajiuliza sasa hivi ama kutaka kujua, hawakukuona wewe kwenye harusi, lakini vile vile kama picha imepostiwa lakini hawakuona ukitoa picha ya kupongeza.
Mbona mimi nimetoa picha ya kupongeza? Alafu ndio hicho nasema kila siku sisi wa Tanzania tunaangalia kwamba kwa sababu mtu fulani fulani kwa nini hakuwepo? Mimi Lulu ana maisha yake na mimi nina maisha yangu. Sasa hivi ni wakati wa kutafuta sana. Na mimi nilikuwa nimesafiri. Na nimesafiri nimerudi kipindi ambacho tumepishana. Kwa Lulu kuolewa kwangu mimi ninafurahia kwa sababu ni ndoto yake, ni mwanaume ambaye anampenda na mume wake ni watu ambao wanapendana. Kwa Mungu amewapigania, amewasimamia, wamefunga ndoa. Kwangu mimi ni furaha na kuzidi kuwaombea Mungu azidi kuwapa baraka na furaha katika maisha yao. Sasa mimi kuonekana au kutokuonekana sio kwamba nisipoonekana mimi ndoa harusi haifungwi, inafungwa. Mimi ni nani? Sio mimi tu, kuna wengine labda hawakuwepo. Kwa sababu hayo ni maisha ya mtu na vile ambavyo anapanga. Kwa nini unataka kumpangia? Nataka hivi, mnajuaje labda nilikuwa najua ama nilikuwa hivi ama kuna, yani hivyo. Mimi natamani watu wawe wana accept mtu anachofanya kwa ajili ya amani yake na furaha yake.
Unaimba kwaya?
Hapana.
Nilikuwa nataka kujua unaimba sauti ya ngapi.
Yaani mimi kuimba siwezi, ila napenda kusifu na kuabudu na kusikiliza nyimbo.
Nyimbo gani sasa hivi unaipenda sana sana ya dini?
Kuna nyimbo nyingi nazozipenda zipo. Patrick Kubuya na unajua kuna watu wale wanaimba praise sana. Mimi napenda sana zile nyimbo za kuabudu, yani unakuwa kwenye uwepo naongea na Mungu. Sasa unakuta wengine sijui majina.
Ambwene, kuna nyimbo yake moja. Na, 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 na.
Ambwene pia nyimbo zake pia nazisikiliza.
Watu wengi sana nasikiza nyimbo zao za Tanzania na kuna wengine ambao wa Tanzania wanaimba praise ambayo hata hawajulikani, watu hawajui, lakini zina mafuta na Mungu anajibu. Na hicho kitu watu wajifunze. Kwenye nyimbo kuna wakati unaweza kujikuta Mungu amekujibu na amekuponya kwenye ule muda ambao unasikiliza. Na mimi hivyo vitu vinatokea sana kwa sababu nasafiri. Kwa kuna wakati nikiona sina amani naweka praise naanza kuongea na Mungu. Yaani mimi ukinikuta naongea unaweza kusema nimechanganyikiwa. Lakini mi pale ndo ninapoelewa na nina ishara napata kwamba hapa amenisikia. Nikiwa najua kwamba hapa sijasikiwa, nakuwa kabisa ile ishara sipati. Kwa hiyo naweza kukuta labda nafunga siku mbili ili nipate ile ishara ambayo niamini hapa kweli amenisikia ila atanijibu.
Mwishoni mwa mwaka jana tulikutana sehemu kama utakumbuka, na ulisema kutakuwa kuna tamasha kubwa sana la nyimbo za Injili. Halikufanyika, na kama lilifanyika basi lilifanyika kwa sehemu ambazo si watu kujua sana. Nini kilitokea?
Haikuwa tamasha la Injili, ilikuwa ni tamasha niandae kwa ajili ya kuchangia ile watoto na nini, lakini kutokana na changamoto na hali iliyopo na mimi safari, kwa hiyo ilibidi pia na uongozi wa The Patrick Foundation ulisema tusogeze kidogo, kwa sababu pia kuna watoto pia ilibidi waondoke kwa wakati huo ambao mimi pia nilikuwa nasafiri. Kwa ndio kama hivyo sasa hivi nafikiri wanatarajia kurudi tarehe 28.
Wakisharudi tuna mpango wote wa kufanya kwa ajili ya kutafuta support kidogo kwa ajili ya watoto wengine watakaopatikana, kwa ajili ya kuwasafirisha, kwa ajili ya matibabu?
Yeah, tuna mpango, lakini pia nadhani katika Mungu kuniingiza kwa hawa wake wa viongozi. Kwa hiyo pia kuna mpango mmoja ambao niliomba kama mimi, kwa sababu mimi sijawafikia na siwezi kuwafikia, ni kama mimi kwangu ninahitaji msaada zaidi kwao. Kwa hiyo kuna mada nilipeleka ili kwenye kupata msaada, sio kwangu mimi tu na watoto wengine, na kuna watu wengine wana vituo havijulikani kama mimi na vinafanya vitu vikubwa sana, ili waweze kupatiwa pia msaada. Kwa hiyo nadhani ikisha ombi hilo likikamilika kuna mambo makubwa yatafanyika.
Chochote cha kutuambia labda ulikuwa unataka kushare na sisi?
Mimi nawashukuru na pia naomba muendelee kutusupport The Patrick Foundation. Msupport hata duka la Patrick Classic, kwa sababu pia kwa ajili ya watoto wale wale wa hospitali. Hiyo nimeweka pia ni sehemu yao ya chochote kinachopatikana, hata nikiwa sina kile kinawasaidia. Kwa hiyo nawakaribisha wateja pale City Mall, ambapo ukifika tu pale City Mall floor ya pili namba 20, na Jumapili pia nawakaribisha wafike hapa CCC Upanga kwa ajili ya event ya hii
The Big Tree hapo mwishoni lugha kidogo.
nadhani si nimekwambia changamoto siri ya ndoto, umenielewa. Kwa hiyo humu kuna vitu vingi sana, sio kwamba nasema tu ili ukanunue kitabu, na ununue kitabu usome hata kurasa mbili uone majibu yake, nadhani utaendelea. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nitakusisitiza wewe kwa dini yoyote, usijali, kichukue, jifungie mwenyewe kwa dakika 5, kisome.
Asante Muna.
Nashukuru.
Okay, huyu hapo ni Muna Love kutokea hapa hapa Tanzania, anakukaribisha siku ya Jumapili uweze kwenda kutazama kitabu. Hichi ni kitabu ambacho kitaweza kufungua maisha yako, kimeandikwa na Pastor Joel Kabongo. Yeye ni mtu ambaye ameandika hichi kitabu. Kuna kile cha lugha yetu ya Kiswahili kwa sisi ambao kidogo tunapenda Kiswahili, Kiingereza si sana.
Changamoto unakuta maneno ya Kiingereza sometimes unahitaji kupata ule upako wenyewe, sasa unajikuta uelewi unalitamkaje. Kwa hiyo kwa Kiswahili utanyooka. Kwa hiyo tumwamini Mungu kwenye Kiswahili, wale wenzangu na mimi.
Basi utakipata kitabu hicho. Mimi hapa naitwa Lati LAWT hapa na CFM na Sirikito, lakini vile vile na The Minute.